Kazi kuu ya chuo kikuu chochote duniani kimsingi ni majukumu matatu: kutoa mafunzo, kufanya tafiti na kusambaza maarifa yake, lakini vile vile kutoa huduma kwa jamii. Chuo Kikuu cha Dodoma kinazifanya hizo, na lengo ni kuongeza mchango wa elimu ya juu katika kufikia ukuaji wa uchumi wa Tanzania, kupunguza umasikini, kuboresha ustawi wa jamii ya Watanzania na dunia kwa ujumla, lakini kuongeza upatikanaji wa elimu, ubunifu, teknolojia na uzalishaji na usambazaji wa maarifa. Nichukue hii fursa kuwapongeza sana hii ndaki ambayo tumekutana leo, CNMS. Tuwapongeze sana management yake na watu wake, wanafunzi na wafanyakazi kwa kuanzisha mpango mzima ambao ni mkubwa, ambao unafanywa pia na ndaki na taasisi zilizoko ndani ya UDOM, lakini kwa kweli ndaki hii niseme imefunika. Tunachokisema ni kwamba chuo kipo kwa ajili ya kuchochea ubunifu na tafiti zetu. Tunakuja na maarifa mbalimbali na vumbuzi mbalimbali ili kuweza kuchangia maendeleo ya nchi yetu na taifa kwa ujumla. Lengo la kimkakati la chuo hiki ni kuwa kitovu cha ubora na kuwa miongoni mwa vyuo bora 10 ndani ya bara la Afrika ifikapo 2030. Kwa hiyo sisi tuweke malengo ya kuwa kwenye top 10 Afrika ifikapo 2030. Hayo ndiyo malengo. Na kwa kuzingatia ndoto hii kubwa, jitihada zimeendelea kufanyika kama ambavyo unaona katika tafiti, katika kutoa mafunzo na maarifa mbalimbali, lakini vile vile katika kuwafikia jamii ya Watanzania na nje ya Tanzania. Kama unavyoona mgeni rasmi, hii ndaki inajipambanua kama Harvard ya UDOM. Ninatamani ndaki zote, shule kuu zote na taasisi za taaluma zilizoko ndani ya UDOM zichukue CNMS kama mfano ili tuweze kusonga mbele. Mgeni rasmi, kama ulivyosikia kauli mbiu ya CNMS, sasa hizo wanasema wametoka kutoka day wako kwenye week, ni science na ubunifu kwa mabadiliko chanya katika uchumi. Kauli mbiu hii inawiana kabisa na ajenda ya 2030 ya malengo 17 ya maendeleo endelevu SDGs ambayo yalipitishwa na Umoja wa Mataifa mnamo 2015 kama wito kwa ulimwengu wa kuchukua hatua kutokomeza umasikini, kulinda sayari yetu ya dunia, lakini kuhakikisha watu wote wanafurahia kuwa na amani, utulivu na ustawi. Hivyo ndugu mgeni rasmi, niseme kwamba tuko kwa ajili ya kuchangia kwenye efforts au kwenye juhudi za serikali yetu ya Tanzania kuweza kuwafanya Watanzania waishi maisha bora, ikiwepo miundombinu, ikiwepo tafiti, lakini vile vile hata kulipa mishahara ambayo ni fedha, kwa maneno ya Mzee Kishimba. Tunashukuru sana na tunaishukuru sana serikali kwa sapoti ambayo wameendelea kuitoa, na tunaahidi tutaendelea kuchangia katika juhudi hizo za kuwapatia Watanzania mafunzo, lakini kuchangia katika ustawi wa Tanzania kwa ujumla.
Nawapongeza sana ndaki Ya CNMS kwa siku hii kubwa ya leo ambayo imetanguliwa na maonesho ya ubunifu wa masuala ya kisayansi na hisabati. Lakini kipekee kabisa niwapongeze, nimefurahi kauli mbiu yenu ya mwaka huu ya sayansi na ubunifu kwa mabadiliko chanya ya uchumi, inaendana sambamba na mipango ya serikali na hasa katika sekta mbalimbali za uzalishaji ambazo naamini kupitia teknolojia tuna uwezo wa kuweza kufanya vizuri zaidi. Na ninyi pia mna mchango mkubwa wa kuhakikisha mnaisaidia serikali katika kutimiza malengo na azma yake ya kuwaletea watu maendeleo kupitia sayansi, teknolojia pamoja na ujuzi mlionao katika masuala ambayo mmebobea. Kipekee kabisa niwashukuruni tena. Nimesikia kwamba mmekwenda shule ya Ng'ong'ona, mmekwenda Iyumbu, Sechelela na shule nyingine mmekuwa nafikiri Ntyuka. Na washukuruni sana, ni sehemu ya jimbo langu. Lakini hiyo ndo hasa kutafsiri usomi wenu katika maendeleo ya watu. PhD zenu, uprofesa wenu lazima tukautafsiri katika maendeleo ya jamii zinazowazunguka. Na ninyi mmekuwa mfano mzuri. Lazima maendeleo yetu ya sayansi na teknolojia yaakisi maendeleo ya watu kiuchumi, kijamii. Mimi nitafurahi nikiona ndaki hii ya CNMS mnakuwa mfano sio tu Dodoma, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Nilikuwa naambia Profesa Iniesta hapa, hawa CNMS ndio utambulisho wenu UDOM. Yaani kama tunataka kuwatofautisha UDOM na vyuo vingine vyote nchini Tanzania, ninyi ndio mtatusaidia kutofautisha na vyuo vingine.